Yes, bana, leo barani Afrika ulikuwa ni mkutano wa 43 wa shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF General Assembly, mkutano mkuu wa mwaka ambao umefanyika huko katika mji wa Rabat nchini Morocco, na ulikuwa ni mkutano ambao una ajenda nyingi sana ambazo zilitakiwa kujadiliwa, ikiwemo uteuzi wa rais mpya wa shirikisho la mpira barani Afrika, lakini pia sambamba na hivyo kulikuwa na ajenda nyingine muhimu ambazo ziliwasilishwa katika mkutano huo. Kwenye baadhi ya matukio makubwa yaliyojiri ni kwamba rais mpya wa CAF ni Bwana Patrice Motsepe, ambaye yeye imeidhinishwa sasa kwamba ndiye rais mpya wa shirikisho la mpira barani Afrika, na pia amechukua ile nafasi ya wajumbe ambao wanaiwakilisha ile FIFA Summit katika mkutano mkuu wa FIFA kutokea nchi zile ambazo zinazungumza lugha ya Kiingereza. Kama tunavyofahamu, kama updates unazo by the way, ni kwamba rais wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia alikuwa ni miongoni mwa wagombea ambao wanagombania uwakilishi ama ujumbe katika nchi zile ambazo zinazungumza lugha ya Kiingereza katika mkutano mkuu wa FIFA. Walikuwa wanawania watu wengi, lakini nafasi ilikuwa moja ukijumlisha nafasi moja ya rais ambayo imechukuliwa na Patrice Motsepe. Kwa hivyo basi, baada ya Wallace Karia kujitoa, nafasi hiyo so far kwa Watanzania tena haijakuwa na maana kutokana na Wallace kuweza kujitoa, lakini so far updates nyingine kuhusu nani ambaye ameshinda kwenye nafasi hizo tuendelea kukuletea kadiri jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Kwa upande mwingine, CEO wa Simba Barbara Gonzalez alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata fursa ya kushiriki katika mkutano huu mkubwa kabisa katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF, na ameonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa pamoja na kufanya mazungumzo na rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye naye alikuwemo katika mkutano huu, lakini pia akapata fursa ya kupiga picha na baadhi ya malejendari kina Samuel Eto'o Fils na wengine ambao walikuwemo katika mkutano huo mkuu wa CAF ambao umefanyika huko Rabat nchini Morocco. So far ukiziona hizo picha tu pengine zinakupa ile nini alert kwamba alikuwemo katika mkutano, lakini pengine kuna maongezi mengine mengi ambayo yamefanyika kabla ya picha hizo kupigwa na yeye kuweza kuzipost katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia theme ya Barbara Gonzalez kuwemo huko ni katika hii taarifa ambayo imetoka kwamba shirikisho la mpira barani Afrika linakusudia kuanzisha mashindano mengine yatakayojulikana kwa jina la CAF Super League ambayo itashirikisha vilabu 20 barani Afrika. Hayo yote ni mapendekezo ya rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye ndiye amependekeza kuwa mashindano ya Super League kwa ajili ya vilabu vya Afrika, mashindano ambayo huenda yakatengeneza mkwanja mrefu ndani ya miaka 5, lakini pia yataleta ushindani mkubwa katika bara la Afrika. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alikuwemo kwenye mkutano mkuu wa CAF ambapo pia uchaguzi wa rais wa CAF na viongozi wengine umeweza kufanyika huko nchini Morocco. Barbara Gonzalez amepiga picha na Infantino na kuandika kwamba maandalizi ya kuanza kwa African League yanaendelea. Ulikuwa ni wasaa mzuri sana kukutana na rais wa FIFA Gianni Infantino pembezoni mwa mkutano wa CAF election mwaka 2021 na maandalizi ya kuanza kwa CAF African Super League ambayo inashirikisha vilabu 20 yanaendelea. Mwisho Barbara aliandika, tunatarajia kwamba Simba Sports Club itashiriki hivi karibuni. Plani ya ligi hiyo ni kushirikisha vilabu vikubwa vya Afrika kuanzia 20 hadi 24, huku nchi moja huenda ikawakilishwa na vilabu viwili ambavyo vinashiriki katika ligi husika. So far ni taarifa ambayo ameipost Barbara Gonzalez katika ukurasa wake wa Instagram, na tukijaribu kuidadavua kwa namna moja ama nyingine juu ya mashindano haya ambayo pengine yametangazwa ama yamependekezwa na rais wa FIFA, na mara nyingine inapotokea kiongozi wa juu akipendekeza kitu inakuwa kama oda hivi, na wale viongozi wa chini wanapaswa kutekeleza mara moja mapendekezo hayo ama oda hiyo ambayo ameweza kuitoa. Kwa hiyo ni platform nyingine tena kwa vilabu vyetu hapa nchini Tanzania, platform kwa Simba Sports Club kama tulivyomuona CEO Barbara Gonzalez akiwa huko, na ni moja kati ya kitu ambacho kimewavutia wana Simba wengi sana kuangalia jinsi gani ambavyo Simba sasa hivi wanatanua mbawa na kuanza kufikiria connections za kimataifa, na tuliweza kuona kipindi cha nyuma alikuwepo Mohamed Dewji akikutana na rais wa CAF akimkabidhi jezi ya Simba, akaja akakutana na Infantino akamkabidhi jezi ya Simba, akakutana na viongozi mbalimbali na kuwakabidhi jezi ya Simba. Lakini hivi sasa tunaona sasa pengine kile kilichojiri kipindi kile ambacho Mohamed Dewji alikuwa anafanya hizo efforts, sasa hivi Barbara akienda anapata sehemu ambayo tayari Mohamed alikuwa amekwisha kuanzia. Kwa hiyo sasa hivi Barbara akimwambia ni CEO wa Simba Sports Club, pengine yule rais wa FIFA Gianni Infantino atapata points ya reference kwamba huyu ndio yule ambaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alienda kumpatia zawadi ya jezi. Akizungumza na baadhi ya viongozi anaitambulisha Simba vyema, lakini pia anatanua zile mbawa. Hivi ni nani ambaye alifikiria siku ya leo katika mkutano huu mkuu atakuwemo CEO wa Simba katika mkutano huo? Ni kitu ambacho wamefikiria kwenda tunasema beyond the expectation za Watanzania na soka letu, na ndio jinsi ambavyo wanaweza kuitangaza brand yao ya Simba na kufikia level ambazo ni kubwa katika uga wa kimataifa. Kwa hiyo ni pongezi kwa viongozi wa Simba ambao wamepanga vitu kama hivi viweze kutokea na waweze kwenda kuobserve na kuangalia jinsi gani ambavyo wanafanya branding katika mikutano mikubwa kama hii. Pale huwezi kushangaa, unaweza kukutana, alikutana na CEO labda wa Al Ahly, viongozi wa vilabu vikubwa kina Mamelodi, kina Kaizer, pengine walikuwemo pale, vilabu vingi kutoka nchini Algeria pengine walikuwemo pale, lakini so far imekuwa ni blessing ama ni zawadi kubwa kwa Barbara Gonzalez kuweza kukutana na watu ambao amekutana nao, lakini pia pengine kuexplore mawazo yake, kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na biashara hii ya mpira wa miguu, lakini pia kujaribu kuitangaza zaidi brand ya klabu ya soka ya Simba. Leo picha ambazo zina trend kwenye mitandao, anaonekana na rais wa FIFA Gianni Infantino. Kesho na kesho kutwa watu watajiuliza huyu mwanadada ni nani, na watapata jibu ni CEO wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia amepiga picha na kina Samuel Eto'o Fils. Basically wameongea mambo mengi kabla ya kupiga kwao picha, na pengine wametengeneza mipango mingi ambayo itakuja kuwa implemented baadaye kwa faida ya Simba na kuweza kuitangaza Simba zaidi katika uga wa kimataifa. Ni vitu ambavyo vinaweza kuonekana kama ni vya kawaida, lakini kwenye package ya branding ambayo Simba wanaitengeneza ni vitu ambavyo vina maana kubwa na baadaye vitakuja kuleta mafanikio na kuweza kuitangaza Simba zaidi katika uga wa kimataifa. Kwa hivyo basi michuano hii ya CAF Super League ambayo imependekezwa na rais wa FIFA inaweza ikaanza hivi karibuni, na pengine itakuwa ni fahari kubwa kuona tena michuano mingine kutokea katika bara la Afrika ikiwakutanisha magiant, hasa hapa nchini Tanzania. Vilabu ambavyo vitapata fursa ya kushiriki basi vitakwenda kuiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Nipe comment yako, unazungumziaje kitendo cha Barbara kuweza kuhudhuria mkutano mkuu wa CAF mwaka huu 2021?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.